Wewe ni rafiki yake, unaenda kukopa. Simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kuweza kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 8521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Leo hii mimi naguzwa sana na message ambayo ningependa kuzungumzia swala hili. Urafiki ambao ni wenye tija. Rafiki yako akiwa na biashara, usiwe mstari wa mbele kukopa bila kulipa au kutumia bila kugharamia. Halo? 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 Rafiki yako akiwa na biashara, rafiki yako akiwa na biashara, usiwe mstari wa mbele kukopa bila kulipa au kutumia bila kugharamia. Usigeuze sehemu ya biashara ya rafiki yako kuwa kijiwe hadi unafukuza wateja wengine. Unaenda pale unakaa sana, unapiga story, unazungusha, unaota jua, na hakuna kitu ambacho unakifanya. Yaani Monday to Monday wewe umeenda tu kwa rafiki yako hapo, unapiga story, unapiga story, unapiga story, jua linaenda mpaka linatua. Akitaka hata kwenda kupumzika kidogo, afike piga mahesabu yake, anashindwa sasa atakwambia aje, kwa sababu ni rafiki yako. Unaingia kwa ofisi ya mtu unapiga story, hadi unakunywa chai mpaka ya saa 10 na ulikunywa ya asubuhi. Ukienda basi nunua kitu, usisubiri kupewa bure. Uwe mtu wa kwanza kumsapoti ili ainuke, umchangie ili asimame, aone faida yako kwake ni kuinuka na sio kumzamisha. Kuna watu wamezamisha watu. Kuna watu wamezamisha watu. Unaenda pale unapiga story, unapiga story, hata haukui na muda wa kujua kwamba ulikuwa umeenda kumjulia hali tu na upite. Usikae zaidi ya masaa 5, masaa 6 uko pale. Kama huna sababu ya msingi ya kununua kwa wengine, basi nunua kwake ili azidi kusonga mbele. Waache wengine wakope ili wewe jitahidi kutoa cash. Toa cash. Uwe rafiki unayemuinua, sio kumzamisha. Je, marafiki wako wamekuwa sehemu ya kukupiga support unachofanya au wanatumia urafiki kama sehemu ya kukuzamisha ama kukukwamisha? Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo.